Za kupigana na mimba za mapema, ndoa za kulazimishwa, wazazi pamoja na vijana wameamua kuipa kipaumbele elimu na kutupilia mbali mila potovu kaunti ya Samburu. Faith Charles na taarifa zaidi.
Kama wasemavyo, siku njema huonekana asubuhi. Zoezi la kuelimisha jamii ya Samburu kuhusu madhara ya ukeketaji, ndoa za kulazimishwa na mimba za mapema hatimaye imezalisha matunda. Mwanzilishi wa taasisi ya Pastoralist Child Foundation, Samuel Leadisimo, amesema kuwa japo zoezi hilo lilikuwa
The elders from the community. We empowered them and we empowered them as well on child protection issue. And we also gave students an opportunity to interact with them, to share what they have learned, as well as the survivors, because all Samburu women, they are the survivors of FGM. And for them also, the children were able to share what they have learned, to get support from both the survivors, from their mothers, from
Juma Lena Gereno ni mzee aliyekuwa amezama katika mila za tangu jadi, ila sasa
Aliwa kwa leo, sisi tukiwa wazee tumeamini kuwa watoto wamepata masomo na tumekubaliana tukiwa wazee ya kuwa mpango kama hiyo itaendelea, na tumekataa maneno ya mimba za mapema, tumekataa maneno ya ukeketaji ya wasichana, na tumekubali kuwa watoto wamepata masomo na wataendelea kusoma.
Ngarao Lemugesi ni mmojawapo wa manusura wa ukeketaji. Amesema kuwa atakomesha ukeketaji na hakuna mwana yoyote atafanyiwa zoezi hilo.
Ilikuwa mamangu na babangu amenitayarisha, lakini sasa watoto wangu hawezi tayarishwa kwa ajili babangu na mamangu wameniweka, lakini nimeona shida. Saa hii siwezi mkubali mtoto wangu aingie na siwezi kukubali mtoto ya mwingine aingie. Sasa nasema asante sana, mmetuletea mfunzo.
Vijana pia hawajaachwa nyuma, wametoa shukrani zao na kueleza mafunzo waliyopata kutokana na zoezi hilo.
Mentorship na tukajifunza mambo mengi, tulijifunza mambo ya FGM. Tulipata nafasi ya kuweza kujua effects of FGM. Tumejua ya kwamba kama sisi wasichana tumeathirika kwa sababu ya FGM. Kwa baadhi yetu ambao wengi wetu ambao wamepitia na angeweza kufa, tunajua ya kwamba kuna mashida mengi huko mbele kama vile kujifungua itakuwa ngumu katika maisha yetu, na sasa tunaweza endeleza na kwenda kuwafunza wazazi wetu. Pia tumejifunza teenage pregnancy, tumejua ya kwamba hiyo pia ndio inachangia umaskini huko kwetu, kwa sababu unakuta familia ni maskini, lakini msichana anaenda anapata mimba na anaongeza watoto wengine nyumbani, na sasa umaskini inazidi inaendelea hivyo.
Faith Charles, Look Up TV.